Mambo vipi? Naitwa Noreen na leo nimekuandalia ajira tano bora kwa siku zijazo. Namba 1, mtaalamu wa akili bandia na mtaalamu wa kujifunza mashine. Wataalamu wa akili bandia wanatarajia kuunda mifumo ya kompyuta inayoweza kufikiria kama watu na kutatua matatizo magumu. Kazi hii pia inalenga zaidi kuwezesha mfumo wa akili bandia kuwa na uwezo wa kutatua shida, kujibu maswali na kukamilisha kazi ambazo kawaida hufanywa na wanadamu. Mtaalamu wa uendelevu wa mazingira. Ukifanya kazi hii utakuwa mshauri ambaye majukumu yake yanabadilika kulingana na shirika unalofanyia kazi. Inahusisha kusimamia miradi ya kupunguza uzalishaji wa gesi inayochafua mazingira, kupunguza matumizi ya nishati au kushiriki katika uundaji wa sera za mazingira katika mipango ya uwekezaji. Ingawa mtaalamu wa aina hii huwa na masomo yanayohusiana na sayansi ya mazingira, inahitaji ujuzi wa kukusanya na kuchanganua data, kutambua matatizo na kupendekeza suluhisho ambalo linafaa kwa kampuni. Mchambuzi wa biashara ama Business Intelligence Analyst. Mchambuzi wa biashara husoma na kuchambua data ili kusaidia kampuni kufanya maamuzi ya biashara. Kwa kuchakata kiasi kikubwa cha habari, mchambuzi hutambua hatari zinazoweza kukumba biashara na kupendekeza mabadiliko ili kuboresha ufanisi na tija ya kampuni. Kwa ufupi, mtaalamu huyu husoma michakato ndani ya kampuni, huchagua na kuchanganua data ya mshindani, hutambua fursa na kupendekeza jinsi ya kushughulikia changamoto za biashara. Mchambuzi wa usalama wa habari. Mchanganuzi wa usalama wa habari hulinda mifumo, hifadhi data na aina yoyote ya taarifa nyeti dhidi ya mashambulizi ya mitandaoni. Kutokana na hili, mtaalamu hufanya kazi ya kurekebisha, kufuatilia, kudhibiti mifumo ya ulinzi na kukabiliana na mashambulizi. Wale wanaoanza kazi wanahitaji kuwa na angalau shahada katika sayansi ya kompyuta. Mwendeshaji wa zana za kilimo. Kazi yake kubwa ni kuendesha mashine za kusaidia shughuli za kilimo kama vile kulima, kupanda, kuvuna mazao, kulisha mifugo na kuondoa taka zao. Unaweza pia kufanya kazi kama vile kuweka maganda, kumwagilia, kuendesha magari au zile zinazohusiana na kushughulikia vifaa vinavyotumika baada ya kuvuna. Na hizi ndizo ajira tano bora zilizokadiriwa kufanya vizuri kwa siku zijazo. Kwa niaba ya waandaaji, naitwa Noreen, kwa heri.